Katibu huyo amesema hayo baada ya kufanya ziara ya kushtukiza katika hospitali ya wilaya ya Korogwe mkoani Tanga, ambapo alikagua ujenzi wa jengo hilo la dharura na kueleza kuwa linatakiwa kuisha haraka na kutoa huduma, hivyo naibu katibu mkuu anayeshughulikia afya alete vifaa.
Ninamwagiza naibu katibu mkuu anayeshughulikia afya pamoja na mkurugenzi anayeshughulikia afya wa TAMISEMI kwamba by tarehe 10 vifaa vya EMD viletwe hapa Korogwe. Kwa hiyo niseme hivi RMO, tarehe 10 tutaleta hapa, ila ni baada ya kupata taarifa kwamba mmekamilisha. Mheshimiwa Rais ametoa fedha hizi, ameridhia hela hizi zitumike kwa ajili ya ujenzi wa majengo haya. Ameridhia hela hizi zitumike kununua vifaa tiba, vifaa na vifaa tiba vitakapokuja hapa tuvitunze.
Kadhalika, katibu huyo ameipongeza idara ya afya wilayani Korogwe kwa kufanya vizuri kwenye zoezi la chanjo ya polio, ambapo amesisitiza liwe endelevu.
Fuatilia uchanjaji wa polio. Kuna taarifa yako TMO ambayo inaeleza kazi nzuri ambayo mmeifanya, kwamba mmevuka lengo ambalo lilikuwa limepangwa. Hili niwape pongezi nyingi. Sidhani kama tumefunga zoezi. Hatujafunga zoezi. Lakini kwani akija hajapata akifika kule kwenye kituo cha huduma vinaendelea. Kwa ndio maana anasema hatujafunga. Pamoja kwamba tumepita hilo lengo ambalo tulikuwa tumejiwekea, lakini wanapofika kwenye vituo vya huduma.
Kwa upande wake, mganga mfawidhi wa hospitali ya Magunga wilayani Korogwe Dr. Heri Kilwale amesema wanaishukuru serikali kwa kutoa fedha hizo, kwani wananchi wengi wanakosa huduma za dharura katika eneo hilo.
Napenda kutoa shukrani kwa serikali ya Mama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwa kuweza kupatia fedha hizi, kwani ujenzi wa jengo hili utakapokamilika utaweza kutupunguzia kwanza vifo ambavyo vinatokana na ajali na magonjwa mengine ya dharura yanayotokea katika eneo letu. Pia itatupunguzia adha ya usafirishaji kwa maana ya rufaa na uendeshaji wa shughuli za rufaa, kwani huduma hizi za dharura kwa sasa zinapatikana Moshi KCMC ambapo ni kilomita 267 kutoka hapa kwetu, ama kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa wa Bombo ambapo ni kilomita zaidi ya kilomita 100 kutoka hapa.
Nikiripoti kutoka wilayani Korogwe mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.